Still on matters to energy, with over 60 households in Kajiado county's Kora area will now be lit up following the rolling out of solar lights by Green Solar Energy Project. The project seeks to mainly assist women and children in making their work easier. Residents were excited by the donation that will now see them reduce costs of lighting up their homes and allow their children to read at night. The residents have been relying on kerosene lit lamps for years that have not only affected their health and pockets, but posed a danger of accidental fires. Volunteers from Africa has set aside 17 million shillings for the project. The project aims to reach to all 47 counties by 2016 in the areas in need.
Wakati mafuta taa inapokosekana, inabidi huyo mtoto akose kusoma. Wakati mwalimu anampatia kazi ya kwenda kufanya nyumbani, hana njia ya kufanya sababu mafuta taa ni shida kupatikana.
Saa ile hakuna sitima na bana wana kitu. Hata nataka tengeneza chakula watoto na mwaga shauri hapana wana.
Watu wengi hapa pale naitwa Kora, watu ni mbali na magadi ambayo pale wananunua mafuta ya taa. Kwa hivyo wanatumia, kama mtu anaenda na pikipiki anaenda kwenda na kurudi 600 upande moja, mia nyingine sita upande mwingine, 1200. Na unakuta mtu akienda ananunua mafuta mengi ndio aweze kuja kukaa kwa muda ya mwezi.
Saa hii wakati wa jua kama hii miezi ya jua, mtoto anapata faida ya kusoma saa hii, ama atapata nafasi ya kusoma. Lakini hata kwa mvua mtu atakuwa tu kwa mwangaza, kwa sababu kutakuwa tu na hiyo mwangaza ya hiyo sola.
Jioni unapata kama kuna ndama ambaye analia kwa vile mbwa mwitu ameingia hapa ndani akaanza kula wale ndama. Na vile ambavyo tunajua Masai hawa wanyama ndio livelihood yao. Kwa hivyo hizi taa zinasaidia kuprevent hiyo au umbwa mwitu kuja huku. Taa ambazo zinawekwa pale zinamulika wanyama na wanyama sasa wanaweza kuketi kwa amani usiku, hakuna disturbances za mbwa mwitu manake wanaogopa taa.